Mkutano wa saba kikao cha kwanza cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeanza leo mjini Dodoma, huku baadhi ya wabunge wakiitaka serikali kuleta bungeni bajeti ya mwaka 2017-18 yenye uhalisia na si yenye kuishia kwenye makaratasi. Wakizungumza na MCL Digital nje ya ukumbi wa Bunge, wabunge hao wanaeleza.
Nisikitike tu kwamba kwa kweli ile bajeti ya 2016-17 haijatekelezwa kwa matarajio ambayo tulikuwa nayo sisi na Watanzania kwa ujumla. Kwa mfano kwenye fedha za maendeleo hata haijafikia asilimia 40 ambazo zimeenda. Na ni matarajio yetu sasa. Na ni matarajio yetu sasa kwamba 2017 2018 sisi kama wabunge tutaenda kusimamia kuhakikisha pamoja kwamba tuletee hiyo bajeti, tuhakikishe kwamba bajeti inakuwa ya uhalisia. Ni bora uweke hata trilioni 28, 24 kuliko kuweka trilioni 31 wakati una uhakika kama hazitafika hapo. Kwa hiyo tusiwe na bajeti ya kwenye makaratasi, tuwe na bajeti ya vitendo. Kwa utaweza kuona kwamba kuna kodi nyingi nyingi ambazo wameziweka ambazo kiuhalisia zimeparalyze uchumi wa nchi yetu, ambazo hazikutakiwa ziwepo. Kwa hiyo labda nishauri kwamba wataalamu wetu ambao tumewaweka mambo ya fedha, mambo ya bajeti, wafanye tafiti za kina, wajue ni kodi zipi tutaziweka zitatuongezea kipato na hazitapunguza kipato.
Naitwa Dr. Raphael Chegeni, ni mbunge wa Busega kutoka mkoa wa Simiyu. Kupitia kufuatana na bajeti ambayo inaisha mwaka huu ya mwaka 2016-17 na hii ya 17-18 ambayo tunataka kuianza tarehe mosi Julai. Bajeti ambayo inaisha imekuwa na changamoto nyingi, lakini imekuwa ni bajeti ambayo ukiangalia imerithiwa kutoka kwenye uchaguzi uliokwisha, bajeti ya 2015-16, na hiyo hiyo ikatengeneza bajeti ya 16-17. Katika bajeti ile kuna mambo ambayo yalikuwa ya msingi ya kuzingatia. Nchi hii ilikuwa na vipaumbele vyake, lakini pili, serikali ingia awamu ya tano ikawa vipaumbele ambavyo vipaswa vifanyike kazi kwa kipindi hiki. Sasa hivi mzunguko wa fedha umepungua sana. Ina maana kwamba kuna baadhi ya biashara sasa haziendi vizuri. Kupitia bajeti hii naamini kwamba sasa waziri wa fedha na alivyosema wanajaribu kuwekeza fedha ziingie kwenye mzunguko kupitia uzalishaji na katika mfumo mzima kuanzisha viwanda. Naona iwe Tanzania viwanda itasaidia kuanzisha uzalishaji na ambao utasaidia kuleta fedha katika mzunguko.
Mimi naitwa Boniface Mwita, ni mbunge wa jimbo la Bunda. Tunapotenga budget maana yake itekelezeke, na tutegemee budget tena nyingine inayokuja ambayo inaweza kuwa kubwa, lakini utekelezaji wake ni mdogo. Kwa hiyo tunahimiza serikali ipeleke fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi kama zilivyopangwa kwenye budget zilizopita. Mimi naona kimsingi ni kwamba tunapokuwa tumepanga budget, ukiacha changamoto kwa sababu changamoto zote zinakuja kwa sababu hamna fedha. Tunapokuwa tunapanga budget, tupange the real budget ambayo fedha zake zinazotengwa tuwe na uhakika kwamba zitapatikana kulingana na mahitaji yetu yalipo, kuliko kuwa na budget kubwa ambayo utekelezaji wake unakuwa mgumu.